They know how you teach us.
Wanajua vile unafundisha, wanaelewa udhaifu wako, lakini wakati
They know you are weak. But this time round, when you are given a microphone, it is a clay soil, but modified.
unapewa mic, ile udongo, lakini inaundwa.
When you enter the altar, they see a new you and you decide.
Unapoingia, wanaona upya Na hiyo wakati.
Stand on your feet.
Amina. Simama kwa miguu yako.
The word of God is so sweet.
Neno la Mungu ni tamu.
Staying in Jesus Christ is so sweet.
Kaa ndani mwa Yesu, maana ni mtamu.
You don't have to care about what people are talking about you.
Usisumbukane na kujali na mambo ya watu Wacha nikwambie,
Let me tell you, you might be a man of God,
unaweza kuwa mtumishi wa Mungu na unapopewa
and when you are given a microphone, you see a lady
na unaona mwanamke
that you have sinned with,
ambaye ulifanya dhambi na Na unaanza kumfundisha, Anakujua, Anaelewa
and you have to preach. She knows you. She knows your mind. She knows the old you.
Anakujua wewe.
She saw when you were broken.
Alikuona wakati
Your fellow pastors witnessed.
Mchungaji mwenzako alishuhudia,
They witnessed your downfall.
Walijua mwanguko wako, na wakasema, kupitia kwa hii, huyu mtumishi wa Mungu hatahubiri tena,
And they said, by this, this man of God will never preach again. He is not qualified again.
hastahili tena.
But this is the good thing.
Lakini kitu kizuri ni Mungu hatakuondoa, Atakutetea, Ataondoa matawi,
God will never destroy you. He will set you. Remove leaves. Remove